Gani ulikuwa unasemaje kitu?
Kuna story imekuwa ikinibore sana na leo tulikuwa tunabonga na Yujo. Manze, si tunafanya kwa madhri, lakini wasee wanga wamedharau job ya madhri sana. Eh? Ushaipata kinyozi wako just because okay, mimi nikienda kwa kinyozi yeye ni akininyoa mimi mlipa, si ndio? Lakini yeye because ataniona labda anaenda mahali kaa Baha na anatoka huku sivyo, juu anaona yeye ni kinyozi wako, anataka yeye umbebe vako.
Hawezi kulipa.
Eh? Just because mnajuana, si you get?
What the fuck? Na respect goes both ways.
Una get?
Wewe ni mtu respect hustle yake.
Unapata kijana ametoka kuchukua nini maviatu Gikomba ama manguo, ati just anajiita sijui watu wa road, amedandia hiyo gari, yeye hataki kulipa, lakini ukimwambia hebu niachie shati moja vako, anakwambia sasa hiyo ndo naenda kuanza biz. Kwa hiyo ndivyo nikaa inakwanga ni kudharau hiyo gari kazi, because una promote hiyo best yako aje? Eh? Wewe sasa ile unaenda kubuy kitu kwake, ah,
Mimi unanikelelesha.
Ah,
sinauliza what,
Kweli ni mimi.
si wewe ni Mr. Know It All. Wala kitu kile hujai discover.
So kweli ni swali umeniuliza.
si swali wewe unaona
Si swali ama jibu.
So nimeno it all nini?
hiyo ni kitu wazee wasio wanafaa
Ni comment.
So ni comment.
waache. Eh?
Ni comment ndio uniite ndio ni confirm mimi ni know it all.
Yeah, what do you comment about that? Ah, that is confirmation.
Alafu tuanze hapa. Wewe umecompare kubeba mtu kutoka hapa hivi mpaka hapa na kupewa shati. Hivyo ndio umefanya?
Hapana, hata
Eh, because wacha nikwambie, hautaikuja ati siku hakuna ati siku hiyo kijana atakama kupiga cheki.
si hata unambeba siku moja.
Hakuna siku ati hiyo kijana atakuja kupatia shati ya kwambia bro, mimi unanibebanga vako jo si hata
Haya, sikia sasa nikwambie, sasa sikiza nikwambie. Hii kitu mna emotions, ni fucked up.
Ah, emotion gani?
Tuulize kwa nini?
emotions aje? Eh, kwa nini?
Huyu mtu akikupatia hii shati ameingia kwa mfuko yake.
Eh.
Tabu niambie, unapoteza pesa ngapi wewe ukibeba mtu kutoka Sivo mpaka kwa chief? Mtu anataka umdrop tu. Wewe upoteza pesa ngapi?
Kupoteza aje?
Exactly. You don't lose anything kwa kupatia msee ako karai kutoka hapa hadi hapa.
Eh.
Kalif.
Eh.
Kiti yako bado imejaa kweli?
Aha.
Sawa? Huyo ndo unacompare na kupea shati ya 250.
But hiyo ni job.
No, ushaienda pahali ukampata umekwama mahali na unataka mbao ukamuomba akakataa kupatia.
Hapana.
Shati.
Hata nikaa unalada.
No, wachana na shati.
Hapana.
Haya sawa basi.
Unaona kuna wale watu usikia.
So lawyer akiingia juu unambebanga sare, lawyer akuja akupatie lessons za constitution ama
Wewe hadi sio comment yako hata ungekaa nayo.
Anafaa ni represent free.
Akutetee kesi.
so but unataka kwa hivyo mtu wote ataingia gari yako anaku favor. But hiyo ni default.
Si ati ku favor. Huyo mtu si ati umemwofea kama udem Gidila amembaia nini.
Useme ile tunasema bila hii example.
Hiyo ikuwa favor, alijibonga. Ame return the favor. Lakini watu wengi wapendi ku return the favor.
Wewe Gidi ushaiomba wewe ushai
Waonanga ni priority yako ni lazima umbebe.
Eh, mwananga
sawa. Wacha tumchukue.
Sawa, na wewe hapo uko kazi, hata hiyo gari si
yeye job yake.
Unajua niwaambie mbona mna argue emotional.
yako.
Wewe ushaomba mtu shati.
Chati.
Yeah.
Eh,
Akakunyima. Hata nyinyi mnajua tu ni uongo. Unajua kwa nini mnajua ni uongo?
Eh.
Juu unajua in your head hii ni nonsense. You cannot compare both hizo vitu. Ile kitu inaendelea hapa ni lesson kwako ya humility, ya caring, ngoja na ya sharing.
Eh. Haya, sasa ile ananinyoa ametumia. Sasa ile ananinyoa ametumia how much?
Nini hiyo? Ushainyoa, ngoja, niko kwa nini? Ngoja nikwambie hizi vitu mbili tofauti.
Eh.
Hakuna mtu anaenda kwa kinyozi bila pesa na haambii kinyozi kabla amnyoe hana pesa.
Eh. Ah.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kwa hivyo
Na pia kwa hivyo kwa gari pia unapo respect hiyo kazi hiyo design.
focus.
juu hakuna mtu amepanda hiyo
Kuna unaona sasa,
That bro ni aje mimi leo
gari hana pesa.
unaona jamaa kukuambia umfikishe hapa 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 hapa, you can say no na hata kupiga and that's okay.
sina fare.
Disrespect wewe unaitafuta sasa. Juu unataka kucompare kazi yako na kazi nyingine na hazitaaja compare. Unajua kwa nini Gidi?
Kwa nini? Eh.
Wewe na mama wa mwenye soko hapa nje. Kila mtu na mambo yake na nawapendaga differently.
Eh, eh. Eh.
Unajua kwa nini? Juu usiku saa 6 usiku nikiamka zangu zikishashuka, niamke nianze kusikia njaa, sita kupigia simu nipeleke town, ndapigia mama wa cabbage. Ni kweli? So what unataka kuniambia nini ati juu nabebaga mtu akiniomba sare ni kuni mistreat na mimi siendei kwa hoteli yake kula chapo zake. Like si ukuje kwa chapo useme hauna do, uone kama leo atakwambia sitaki. Wewe ni kufikiria unafikiria tu hujafanya hii shit bado, hujaenda kumwambia mtu ashati.
Eh. Eh.
Wewe Gidi tulikuwa na wewe leo, nyamaza.
Eh.
Tulikuwa na wewe leo, mtu ulibeba sare akakubaia jaba na akakupatia 100.
Aha.
Ni ukweli ama ni uongo?
Eh.
Kwa nini? Hiyo moment iko right sahi na iko hapo.
Aha.
Wewe msichana hata hujui anafanya kazi gani, tulia hujui. Kwa hivyo na hujatuambia ati nilibeba dema hapo, mwingine anakuwaga lawyer na haja ni represent.
Aha. But
Tulia nikwambie, hiyo ndio emotions una argue nazo. Juu sasa hii umeona mtu mmoja na macho yako akikupatia, akilipa uzuri wako ya kumsaidia kufika town.
emotion.
Si ni kweli tulikuwa na wewe?
Tuna expect kila mtu anafaa kwa hiyo.
Akakubaya jaba na akakupea so.
Sawa? Ile change ulimake kwa society kidogo imeanza kuzaa fruits, but uko impatient, unataka kila mtu Kenya abadilike juu wewe ndio baba yetu.
Kwa hivyo job ya madhiri ndio inafaa ikuwe na ni uzuri.
Fuck you.
Eh.
Bebangia watu vako.
Sijasema hivyo bro, mimi kazi yangu pia nimepata na watu wazuri sana wenye nimewafanyia mazuri na wakanifanyia uzuri.
Eh. Kwa hivyo unapatananga tu na watu na wabebanga vako.
Ah, shida si kwa watu kukufanyia vizuri, ni wewe kuexpect mazuri. Na nakwambia Mungu anakupatia ma blessings zako. The moment huyu jamaa ameshaanza kwambia, huyu jamaa ni mzuri, alinisaidianga, blessings zako ndizo ushazipata.
Eh.
Unafanya na unaondokea. Kwa nini? Huyo mama hamjaongea na yeye.
Kwa hivyo tunafaa watu wa madhiri tuko tunabebanga watu vako.
Huyo mama ushaambia story yake mwenye amebaia mse kitu.
Eh.
Ajai, kwa nini Gidi ulifanya kitu yako na ukaenda?
Ndio nauliza. Kwa hivyo tunafaa tuko tunawabeba vako watu.
Unajua ni mpuzi kwa nini?
Haifai.
Niko na rafiki wengine wenye si makanga. So hii conversation tukihave nao watakuwa nao. Sisi watu tunauzanga mashati, kuna watu wanakuja wanatuambia, tunawaambia ni 500, wanataka tutuuzie 200.
Oh, ndo tamrazi.
Sasa tukienda kwa kazi zao au walimu, nawaambia walifunza lesson mingi kuliko hao wengine.
But at least sikia, at least ngoja, it's a good thing umesema.
Hii sentiment ni ya upuzi.
At least alibuy so tano, huyu anauza so tano, huyu msee amemwambia ako na so tatu.
Sasa unaenda kwa technicalities za ile kitu nimesema, na unajua ile kitu naongea kuhusu.
Unaget? Eh. Huyu msee ako na so
Eh,
Just be
tatu, at least
amekuja na do.
human.
amegive.
Huyu hata akuja aseme gari ni 70
Bro,
Eh, gari ni 70, mimi nina chwani.
niko na chwani. Naweza kaa.
umepata favors mob
Namwambia ingia
You get?
sana kwa ajili ya watu ulifanyianga kitu
hapo.
Unaona?
mzuri. Hiyo ni enough kukupush.
Niko na chwani masaa ya 70.
Wewe unajua hadi
Mtu mmoja labda ndo anakasirisha.
Eh.
wewe unabishana na mtu hajafanya kazi kanga.
Mbona mbona udhanka wa huyo msichana?
Mtu anataka umbebe vako.
Mbona udhanka huyo msichana mwenye amerudisha mkono, unapiga tu wengine wote?
Sikia. Mtu ako na kamera, sawa? Ako na kamera, ako na mashine, ako na kila kitu, sawa? Eh? Speaking of experience, uko na kila kitu, you know I'm doing music, you know I'm doing videos, I need your camera, I need your video. Wewe huwezi nifanyia free, lakini wewe unataka nikupeleka ngetao free, nikuletange home free.
Again, una compare kuproduce video.
What the fuck is that? Kwani Donald hahitaji do?
Wewe ulifanyia jamaa nini?
Wewe ndio unahitaji hiyo do.
Alikuwa anataka kama jamaa angetushutia hiyo video.
Eh.
Wewe ulikuwa umemfanyia nini? Wacha kuna ile kitu utamfanyia. Ulikuwa umemfanyia nini?
Kumbebanga vako. Sasa ile anakosa na unambeba vako kuenda ile
Hata wewe unajua ni uongo.
Daily.
kazi anaenda.
Hauwezi compare jobs ukitaka kuargue kuhusu vitu kama hizi.
Kwa nini?
Ah.
Kwa nini?
Kwa hivyo madhiri ndio si important.
Kwa ajili
Wewe mtu unambanga pako inafaa hadi mwisho wa mwezi anakaa anakupiga hadi zao.
hata mtu hata hoka tungekuwa naongea naye angeniambia hivyo. Kwa hivyo hoka si important. Hata huyo lawyer ako na
Sawa.
Madhiri si
Kula hata nyama.
shida, huyo lawyer ako na shida na polisi.
important. Nauliza, but huyo lawyer hata akikurepresent, hata kama nini unamuoneshanga, wewe unadai do, lakini mimi naweza afford. You get?
Eh.
Lakini madhiri ndio inakuanga wale watu ati mimi because huyu Gidi mimi unyonga Gidi.
Mimi sina do. Ati mtu anakwambia sina do. Huyu mtu anakubeba aje?
Munyonga Gidi, wacha niingie madhiri yake.
Mimi kwa ati sina do.
Eh? Au hata nilipisha.
Aje, na umepanda dinga
I think
Mimi
umekalia kiti.
ile kitakusaidia ni ile enda kwa hiyo kinyozi.
ni mechanic, sikia. Hata
Fanya hivi, next pod na hakuna kitu hataongea kama tutaongea hizi story.
mechanic mwenyewe
Sure. Enda kwa hiyo mechanic wako, mwambie akutengenezee hiyo gari yako bure. Una pesa.
mechanic hawezi.
Ngoja, enda kwa kinyozi, umejaribu. Huyo amejaribu ukakubali,
Mechanic, unajua
Hawezi msichana anaona dinga
ulikujamu umejam baadaye.
nimefanya wera ya madhiri, hakuna mechanic ashai nifanyia
juu.
Mimi sijakuwa
wera na akaniambia toka enda.
Hata kaa dinga ati haina maziwa.
ehe.
Mpaka kuinua breki.
Kwa ajili hujaimwambia kwa nini?
Area pigie buda.
Juu wewe mwenyewe uko na akili yako.
Akikuja anajuanga amekujia do.
Ati we bro, one of the most important people kwa hii society wewe.
Hata kama ni 200, kuinua breki ni 200, sawa?
Haitalala, haitalala.
Kuinua breki ni 200, lakini atakwambia, jo, wacha nifanye hivi, wacha nikufanyie na so. Mbona sikwambia wacha tu nikufanyie bure?
Na nikuulize sasa, ilikuwa so mbili akakufanyia na so.
Na akienda nao anakuja back.
But at least
Umebeba bure gari ya 80. Uone uko na mbao yake.
mbona sinilipe 50 abaki na 30?
Bao yake gani?
What is going?
Kwanza fare Nairobi ni 100.
Hii story
Mimi nashindwa hizi ni nini sasa.
Mbona usinilipe 30?
nikichangia tena mimi ni umbwa.
Mbona usinilipe chwani useme mimi sina hiyo mbao ya juu ama hiyo 30?
Gari gani ya ita? Usitake maji brother.
Kunywa tena. Mimi nishamaliza na wewe, hiyo story siongelee wapuzi.
Hakuna.
Anaku niweze kujitengenezea ma sentence. Watu wanapenda kujitengenezea ma sentence kwa akili.
Kama gani?
Haya ma sentence mingi. Mtu anaweza andika series na ujue.
Wewe unaongea kuhusu nini?
Sawa.
What is going on?
Mimi nakwambia unaweza kuwa tu wenyewe.
Series ya
So tu umetoka umeenda shughuli zako, sawa. Hata sasa tumeenda shughuli zako. Umeenda tu.
Ai, si umesema umeenda shughuli zako?
Tusikie.
Niga mse.
Ah, umetoka na wewe Mwasera ndani gani?
umetoka umeenda bei.
Sasa nichukue nini hapa hivi nakaa.
Na hiyo si bado ni shughuli ama?
Sasa in between yani watu hutengeneza sentence mingi sana.
Okay.
Yaani mtu angojake kujua what happened, what next. Sawa? Unaweza enda hivi hata ukakosa kukaa. Labda ulienda hivi kubuy nini ukabambo ukabaki.
Gidi, nini inaendelea? Nini inaendelea sasa hivi? Mimi niko nje.
Sawa.
What is going on?
Tusikie utafuta tu rada, sikia.
What are you talking about?
Sikia.
Haya.
Ukabaki. Nakuwa yule ametupima. Sasa amesema anaendea Maori hapa anakaa, jamaa ameendea ndoo hapa anakaa mjini nini.
Inakuwa story umetengeneza, huyu ameenda kwa mara ya wake, huyu ametutoka, huyu alikuwa amesikia kushabana tu wenyewe huyu.
Eh, eh,
Nyie hamjui inakuwa sasa nyie mmejitengenezea.
Inakuwa story.
Next day hamtauliza rada ni gani.
umejicreatia.